Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, siku chache zilizopita kupitia bunge lako hili tukufu tulikaa na kujadili na kupitisha mpango wa serikali wa miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, yote ambayo tumeyapitisha, yote ambayo tumeyajadili, na leo hii tupo kujadili na kupitisha bajeti za wizara mbalimbali, tutambue kwamba ufanisi wa jambo hili hauwezi kabisa kupatikana ikiwa wananchi wetu hawana afya njema. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ripoti ya CAG inayohusiana na mashirika ya umma ukurasa namba 128 utaona jinsi ambavyo CAG kwa uwazi kabisa ameweza kuonyesha ukosefu uliopo wa mamlaka ya kudhibiti bei za madawa pamoja na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua na tunafahamu kwamba Watanzania wote au niseme asilimia kubwa ni maskini, sio wanyonge, lakini ni maskini. Na Watanzania hawa hawawezi kabisa kumudu bei ghali za madawa pamoja na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokuwepo kwa chombo hiki cha kudhibiti bei za dawa pamoja na vifaa tiba umepelekea wafanyabiashara wanaouza madawa pamoja na vifaa tiba waweze kujipangia bei kadiri wao wanavyoona inafaa. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo sababu kuu mbili zinazopelekea dawa na vifaa tiba viweze kuwa juu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yenyewe, serikali ambayo inapaswa kuwa namba moja kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma nzuri za afya kwa bei nafuu, serikali hiyo hiyo ndiyo ambayo imekuwa ikisababisha wafanyabiashara waweze kupandisha bei za madawa pamoja na vifaa tiba, kwa sababu katika hospitali zetu hakuna madawa kabisa. Mheshimiwa Spika, serikali hii ambayo siku zote inajinasibu kwamba imekuwa ikitekeleza yale ambayo imepanga, imekuwa ni namba moja kusababisha wananchi wetu waweze kushindwa kumudu madawa haya ambayo nimeyaelezea. Kwa msingi huo basi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme hivi, tunayo MSD ambaye kazi yake ni kununua na kusambaza madawa pamoja na tiba pamoja na vifaa tiba katika mahospitali yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na upungufu mkubwa wa madawa haya ambayo naelezea pamoja na vifaa tiba. Ni kwa nini basi kumekuwepo na upungufu? Ni kwa sababu serikali imekuwa ikikopa fedha kutoka MSD na hairejeshi kwa wakati, na wakati mwingine hairejeshi kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukifuatilia ripoti ya CAG ya mwaka 2017, 18 na 19, serikali hii ilikuwa inadaiwa bilioni 53.63. Tungetegemea kwamba katika ripoti ya CAG ya sasa tuone ni jinsi gani serikali imeweza kupunguza, kama sio kumaliza kabisa, deni hilo ambalo ni deni kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika ripoti hii mpya ya CAG inasema serikali mpaka sasa inadaiwa kiasi cha milioni 200, bilioni 256. This is a shame, Mheshimiwa Naibu Spika. This is a shame kwa sababu huwezi kila inapoitwa leo wewe unazidi kuongeza madeni. Tulitegemea serikali hiwe ndiyo namba moja kuwa na huruma kwa Watanzania hawa ambao ni maskini kwa kurejesha fedha zile, ili mwisho wa siku MSD waweze moja kwa moja kuagiza madawa na wakiagiza waweze kuyasambaza sehemu husika. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, nitaka tu kumkumbusha mzungumzaji aliyekuwa anazungumza ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imechukua hatua za kutosha kabisa za kuimarisha MSD na kwamba kiongozi mkuu wa MSD kwa sasa alitoka jeshini, na chini ya uongozi wa Meja Jenerali huyu MSD imefanya improvement kubwa sana, ikiwemo kuanzisha kiwanda chake yenyewe ya kutengeneza paracetamol. MSD inatengeneza paracetamol zake yenyewe na MSD imeweza kushusha cost za kufanya dialysis katika nchi yetu. Kwa hiyo kusema kwamba ni shame sio jambo sahihi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti hiyo au taarifa hiyo siipokei kwa sababu nilichokitaja hapa kwamba serikali inadaiwa bilioni 256 ni kutokana na ripoti ya CAG. Sasa Mheshimiwa mbunge pale kama anadhani kusema kwamba wamejenga kiwanda cha kutengeneza Panado ndio iwe sababu sasa ya kusema kwamba mna haki ya kukaa na shilingi bilioni 256, yet waziri husika anakuja hapa mbele anatuambia kwamba tunayo madawa katika mahospitali. It can't be.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Hadija Shaban Taya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimwambie mzungumzaji Agnesta kwamba sasa hivi tunajadili kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu. Hatujaanza bado kujadili hotuba ya CAG. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kwa sababu nafahamu na kutambua kwamba Mheshimiwa Hadija hanafahamu fika kabisa kwamba anachokisema sicho kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niendelee kujikita katika ushauri katika hili kwa upande wa serikali. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ikiwa tutakuwa hatuna chombo hiki maalum au mamlaka maalum ambayo itadhibiti bei za madawa pamoja na vifaa tiba, mwisho wa siku wananchi wetu ambao tunategemea waende kusaidia serikali hii kuhakikisha mipango yote ambayo tumeipanga inakwenda kutekelezwa. Mwisho wa siku tutakuwa na Watanzania ambao usiku na mchana wanaumwa hata kwa magonjwa madogo ambayo kimsingi dawa hizo zilipaswa kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe basi serikali ambayo inajinasibu kwamba kauli mbiu ya serikali ya sasa ni ushindani wa viwanda na maendeleo ya watu, iende sasa ikajielekeze katika kulipa hizi bilioni 256 ili mwisho wa siku, Mheshimiwa Naibu Spika, MSD waweze kuleta madawa kwa wingi mkubwa sana kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, Nimesikia hapa wengine wanachangia